Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunamshukuru tena Mungu kwa ajili ya Jumapili nyingine njema ambayo ametupa kibali cha kuwa hemani mwake. Na muda huu ni muda mwingine mzuri ambao tunakwenda kusikia kutoka kwake. Tusikie ni kitu gani ana mpango tuweze kukisikia siku hii ya leo, ili kituweze kutusaidia katika safari yetu na mtembeo wetu wa mwaka huu. Kabla sijaingia katika somo la leo, nianze na utangulizi kidogo. Najua kwa washirika ambao wapo kila siku tunatambua huu ni mwaka gani, mwaka ambao ulinenwa na mtumishi wa Mungu kwamba huu ni mwaka wa kumiliki hazina zilizofichika. Huu ni mwaka wa kumiliki hazina zilizofichika, na hii pia ni kwa ajili ya wageni wetu. Na mara kadhaa umekuwa ukiona watumishi wa Mungu wanapopanda hapa, huwa tumekuwa tukilirudia hili mara kwa mara. Sio liturgia kwamba tunalirudia hili mara kwa mara ama kulisema kila wakati. Tunasema hivi kwa sababu tunatambua, na ndio maana hata ile siku ya mwaka mpya baada ya neno kunenwa wote tuliinuka na tukashangilia, kwa sababu tulitambua kwamba Roho Mtakatifu kuna namna anataka tutembee katika mwaka huu. Huu ndio mtembeo ambao Roho Mtakatifu alikuwa anakusudia tuweze kutembea kwa mwaka huu wa 2023, kwamba tutembee katika kumiliki hazina zilizofichika. Na ndio maana hata jumbe nyingi zimekuwa zikijikita katika kuangalia namna ambavyo tunaweza kumiliki hizi hazina. Na tumeweza kufundishwa kwamba hazina zilizofichika ni nini. Na tumeweza pia kufundishwa kwamba hazina hizi zimekusudiwa kwa ajili ya watu gani. Tumekuwa na mafundisho ambayo yamekuwa yakitufundisha haya. Lakini jambo la msingi pia ni kwamba tumekuwa tukiangalia ni namna gani au ni jinsi gani ya kumiliki hizi hazina zilizofichika. Kwa haya ni mambo ambayo tumekuwa tukijifunza katika mwaka huu, na natumai kwamba kuna wengine tayari wameshaanza kuwa na shuhuda ya kuona namna ambavyo Bwana amekuwa akiwapa hizi hazina zilizofichika. Lakini katika mwezi huu na mwezi uliopita kuna namna Roho amekuwa akizungumza nasi kwa kujirudia rudia kuhusu mambo kadha wa kadha ambayo I think ni mambo ya msingi kwetu sisi kuyatilia maanani. Na mambo hayo kwa mtu ambaye umekuwa ukifuatilia kwa makini imekuwa ni utii kwa neno, lakini tumekuwa pia tukifundishwa kwa namna ya kutambua majira. Lakini kikubwa tumekuwa tukifundishwa kwa namna ya kumsikiliza na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hii imekuwa ni jambo kubwa ambalo limekuwa likiendelea kuzungumzwa kwetu. Kwa hili linatupelekea pia katika somo letu la leo ambalo pia linaendelea kujikita katika haya ambayo nimeyataja hapo juu. Somo letu la leo litakuwa ni mafuta huambatana na majukumu. Mafuta huambatana na majukumu. Na nitakapokuwa nikiendelea na Roho Mtakatifu akiendelea kuzungumza nawe, utanielewa ni kitu gani inamaanisha katika kichwa cha somo hili. Na mistari yetu ya msingi siku ya leo itatoka katika ile Luka ile sura ya 4 mstari wa 16 mpaka wa 21. Luka sura ya 4 mstari wa 16 mpaka ule wa 21. Inasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Mstari wa 7 unasema, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akafunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu waliokuwemo katika sinagogi wakamkazia macho, kama ambavyo wewe unanikazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Hapa tunamuona Yesu mwanzoni mwa huduma yake. Na kama ni msomaji mzuri wa Biblia utajua katika hii Luka sura ya 4 ni pale baada ya kuwa ametoka kuongozwa na Roho kwenda nyikani kufunga ile siku 40. Baada ya hapo anasema akitoka akiwa amejaa nguvu, anakwenda ule mji wa Nazareti ambao kimsingi ni mji wa nyumbani kwake. Anaenda katika sinagogi na anafungua chuo hiki cha nabii Isaya na anasoma haya maneno ambayo tumeyasoma. Na tunaona hapa chini anasema haya maneno yametimia. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, na I think ni maneno ambayo pia umekuwa ukiyasikia, Maneno haya ambayo Yesu alikuwa akiyasoma yalikuwa ni maneno ambayo yanamzungumzia yeye. Kwa hiyo anaposema maandiko haya yametimia, maana yake yeye ndiye anayeyatimiliza maandiko haya. Sasa kabla tujaenda katika hayo mengine, tutaenda baadaye, tuangalie na turudi kwenye ule mstari wa 18. Ule mstari wa 18 pale anaposema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta. Tukome kwanza hapo kabla ya kuendelea na mengine. Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta. Na mstari huu nimesema kuna namna unatukumbusha mstari mwingine ambao tumekuwa tukiusoma na tukiusikia mara kwa mara, ambao ni mstari ambao ndio tunasimama nao kwa mwaka huu. Na huu ni ile Isaya 45 mstari wa kwanza. Isaya 45 ule mstari wa kwanza ambao ndio mstari tunaosimama nao kwa mwaka huu. Unasema haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake. Tuishie hapo. Unajua ukisoma masihi wake unaweza kaniuliza ili neno masihi wake alafu na huku unasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenipaka mafuta, vinahusianaje? Tukisoma kwenye ile tafsiri ya neno, kama utakuwa na tafsiri ya neno Peter, unaweza ukasaidia kuproject. Ile tafsiri ya neno inasema hili ndilo asemalo Bwana kwa mpakwa mafuta wake. Kwa maana yake tafsiri nyingine ya neno masihi ni mpakwa mafuta au mtu aliyetiwa mafuta. Kwa hiyo maana yake kwa namna moja ama nyingine tunamuona Yesu pamoja na mfalme Koreshi hapa wakiitwa wapakwa mafuta, watiwa mafuta wa Bwana. Na hilo ndilo ambalo tutakuwa tukiliangalia kwa karibu katika mchana huu wa leo. Kwa hiyo hawa wanaitwa ni masihi au wanaitwa wapakwa mafuta wa Mungu. Sasa najua tumejifunza kupitia jumbe mbalimbali. Kuna watumishi mbalimbali ambao wamekuwa wakijaribu kulichanganua hili neno masihi na upako wa mafuta lina maana gani, lakini leo tujikumbushe tunapokwenda kuangalia ile somo letu la mafuta huambatana na majukumu. Kwa hiyo tuangalie hili neno kupakwa mafuta ama kutiwa mafuta, ama tukisema mtu ni mpakwa mafuta wa Mungu tunamaanisha nini? Ni kitu gani tunamaanisha? Maana inawezekana huwa tunalitamka tu, inawezekana hata wewe mwenyewe pia umesha kulitumia, niambie mpakwa mafuta wa Bwana, lakini unamaanisha nini unapolizungumza hilo neno? Kwa hiyo maana ya neno hili mpakwa mafuta wa Mungu, hili ni neno ambalo linamaanisha mtu aliyechaguliwa au aliyetengwa na Mungu kwa kusudi maalum. Mtu aliyechaguliwa au aliyetengwa na Mungu kwa kusudi maalum. Which means kuna watu wengi, lakini Bwana anaamua mchague mtu mmoja na anamweka kando, anamtenga na anamwezesha ili aweze kufanya kusudi maalum. Na tutaangalia katika Biblia tukianza na Agano la Kale, ili neno limekuwa likitumikaje mpaka kuja kwenye Agano Jipya, ili kwamba sasa tufike mahali tuanze kujiangalia mimi na wewe tunaliangalia vipi neno hili. Kwa tuanze na Agano la Kale. Na katika Agano la Kale hili neno mpakwa mafuta au mtu aliyetengwa kwa ajili ya kusudi maalum lilikuwa linatumika zaidi kwa ajili ya ofisi chache. Si kila ofisi ilikuwa mtu anaitwa mpakwa mafuta. Na hizi ofisi au kazi ilikuwa ni wafalme. Kwa kuna wafalme ambao waliitwa wapakwa mafuta wa Mungu. Na in fact wafalme wengi wa Israeli walikuwa wanaitwa wapakwa mafuta wa Mungu kwa sababu walipakwa kwa ajili ya kusudi maalum ya kifalme. Kulikuwa kuna wafalme, lakini pili kulikuwa kuna makuhani. Makuhani pia walipakwa mafuta ama walitengwa ama waliwekwa wakfu kwa ajili ya kusudi maalum ya kuwa makuhani mbele za Bwana. Ofisi ya tatu ni ofisi ya nabii. Manabii nao walitengwa ama waliwekwa wakfu kwa ajili ya kusudi maalum. Kwa hiyo kama nilivyosema, watu hawa walitengwa na kutengwa huku kuliambatana na uwezesho. Kwa Mungu aliwapa uwezesho ili kuweza kutimiza makusudi ya ofisi walizopewa. Kwa kama ulikuwa ni mfalme, yale mafuta yalikusaidia katika kazi yako wewe ya kuongoza. Kama ilikuwa ni kuhani, maana yake alikusaidia katika kazi yako wewe ya kusimama kama katikati ya wanadamu na Mungu. Lakini kama ilikuwa ni nabii, maana yake ya mafuta alikuwezesha wewe kunena yale ambayo Bwana alikuwa anayakusudia yaweze kuwafikia watu wake. Sasa tuangalie mifano michache katika Biblia. Hatutaangalia mifano ya watu wote kwa sababu ya muda, Lakini tuangalie mifano michache tu katika Biblia ya watiwa mafuta wa Mungu. Na kama nilivyosema kuna ofisi hizi tatu, kwa hiyo maana yake tutaangalia tu katika hizi ofisi tatu angalau kila moja tupate mfano mmoja. Mtu wa kwanza ambaye tunakwenda kumwangalia ni Mfalme Sauli. Mfalme Sauli. Na habari zake tunazipata katika ile Samueli wa kwanza ile sura ya 15 na mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza ile sura ya 15 na mstari wa kwanza anasema, wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Kwa hapa tunamuona huyu Samueli ambaye ni kuhani na nabii anakwenda kumwambia Sauli kwamba Bwana amenituma au amenipeleka ili nikutie mafuta. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kuwa mfalme. Kwa hapa tunamuona Mfalme Sauli akitiwa au akipakwa mafuta kwa ajili ya kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Kwa huo ni mfano wa kwanza. Tuangalie mfano wa pili. Mfano wa pili ni Haruni. Na habari za Haruni tunazipata kwenye ile Mambo ya Walawi au Walawi ile sura ya 8 na ule mstari wa 12. Walawi ile sura ya 8 na mstari wa 12. Inasema, kisha akamimina mafuta hayo ya kutia kichwani mwake Haruni na kumtia mafuta ili amtakase. Kisha akamimina mafuta hayo na kutia kichwani mwake Haruni na kumtia mafuta ili amtakase. Nani aliyefanya haya? Haya anayafanya Musa. Ukiangalia pale juu ni maagizo ambayo alikuwa amepewa na Mungu. Kwa anamtia mafuta au anampaka mafuta Haruni kwa ajili ya ofisi maalum ya Haruni kuwa kuhani. Kwa kuhani naye kama tulivyoona, naye alikuwa ni mpakwa mafuta wa Bwana. Tuangalie mtu wa tatu. Mtu wa tatu ni Nabii Elisha. Na Nabii Elisha tunapata habari zake katika ile Wafalme wa Kwanza ile sura ya 19 mstari wa 16. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 19 na mstari wa 16. Unasema, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Hapa tunaona watu wawili ambao inabidi watiwe mafuta, na haya maneno ni Mungu anamuelekeza Nabii Eliya. Anamwambia uende ukamtie mafuta kwanza Nimshi awe mfalme. Kwa hiyo huyu naye anatiwa mafuta kwa ajili ya ofisi ya kifalme. Lakini tunamwona mtu wa pili hapa ni Elisha ambaye yeye alipaswa kutiwa mafuta ili awe nabii mahali pake. Yaani ili kwamba yeye Eliya baada ya kuwa ameondoka, huyu Elisha ndiye alipaswa kuchukua ile ofisi yake. Kwa hiyo kama nilivyosema, kuna mifano mingi ya namna hii katika Biblia, na hata unaposoma katika Agano la Kale na especially hata kitabu cha Wafalme, Samueli, unaona kila mfalme anapotoka kuja mfalme mwingine, unaona huyu mfalme anatiwa mafuta kwa ajili ya shughuli ama kwa ajili ya ofisi ile ambayo Bwana alimwitia. Kwa hiyo unaweza ukaipitia kwa wakati wako kama ukiwa unafanya Bible study. Sasa tuangalie ni mambo gani ambayo yaliendana ama yaliambatana na kutiwa ama kupakwa mafuta. Ni mambo gani yaliendana au yaliambatana na kutiwa mafuta ama kupakwa mafuta? Sasa unaposoma, hata ukiwa unafanya Bible study ukaanza kusoma kila mtu akiwa anatiwa mafuta, utaanza kugundua kuna vitu fulani ambavyo viliambatana na kutiwa mafuta. Inawezekana vyote havikutokea kwa wakati mmoja, lakini ukiangalia huyu wa kwanza na wa pili wa tatu, unaanza kuona kuna mambo ambayo yanajirudia rudia, mambo ambayo tunasema yapo common. Kwa haya ni mambo gani ambayo yaliambatana na kutiwa mafuta? Kwa jambo la kwanza ambalo tunaliona ambalo lilikuwa likiambatana na kutiwa mafuta ilikuwa ni uteuzi wa kimungu. Kulikuwa kuna uteuzi wa kimungu. Maana kama nilivyosema, kutiwa mafuta kulihusisha chaguo maalum au uteuzi wa kimungu. Pamoja na kwamba mara nyingi aliyekuwa akitoka kwenda kutia mafuta alikuwa labda ni nabii, lakini alikuwa akifanya hivyo kwa maelekezo ya Mungu. Kwa which means aliyefanya uchaguzi alikuwa ni Mungu. Kwa maana yake kutiwa mafuta kuna ambatana na uteuzi wa kimungu. Na ukisoma ile Samueli wa kwanza ile sura ya 16 mstari wa kwanza, Samueli wa kwanza ile sura ya 16 mstari wa kwanza, Samueli wa kwanza 16 mstari Wa kwanza unasema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Kwa hapa ni Mungu anamwagiza Samueli na anamwambia huyu mmoja nimemkataa, huyu mwingine mimi ndo nimejipatia. Kwa hiyo tunaona anayechagua ni Mungu, pamoja na kwamba Samueli ndiyo anayekwenda kufanya kitendo cha kumpaka mafuta ama kumtia mafuta Daudi. Twende haraka haraka, twende kitu cha pili ambacho tunakiona ambacho kilikuwa kinaambatana na kutiwa mafuta. Kitu hiki ni uwezeshaji wa Roho Mtakatifu. Uwezeshaji wa Roho Mtakatifu. Mara nyingi ukisoma mistari ambayo inamzungumzia mtu ambaye anatiwa mafuta, mara nyingi jambo hili lilikuwa likiendana sambamba na kujiliwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuwa akishuka ama akimjilia yule mtu ambaye ametiwa mafuta. Mfano, tuangalie ile Samueli wa kwanza ile sura ya 16 mstari wa 13. Samueli wa kwanza ile sura ya 16 na ule mstari wa 13. Samueli wa kwanza 16:13 inasema, ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Kwa hapa tunaona baada ya Daudi kutiwa mafuta, inasema roho wa Bwana akamjia kwa nguvu. Kwa hiyo mara nyingi ilikuwa mtu anapotiwa mafuta, roho wa Bwana alikuwa anashuka. Na anashuka kwa sababu gani? Anashuka ili aweze kumwezesha katika ile ofisi ambayo kwayo mtu huyu alikuwa ametiwa mafuta. Na hata tukirudi katika ule mstari ambao tulikuwa tumeanza nao, ile Luka sura ya 4 mstari wa 18, Luka ile sura ya 4 mstari wa 18, pale ambapo Yesu anazungumza, anasemaje? Anasema roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta. Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta. Sasa hapa hata tukiangalia tu katika lugha kwamba ni nini kilianza, Roho wa Bwana kuwa juu yake ama kutiwa mafuta. Kwa ile sentensi kwa maana yake kilichoanza ilikuwa ni Mungu kumtia mafuta Yesu, alafu kilichofuata ilikuwa ni Roho wa Bwana kushuka sasa na kuwa juu ya Yesu. Kwa sasa ndio tunaanza sasa kuona namna ambavyo Roho Mtakatifu huwezi ukamtenganisha na kupakwa mafuta ama mtu kuwekwa wakfu kwa ajili ya shughuli maalum ya kimungu. Twende jambo la tatu. Ni jambo gani kingine ambacho tunakiona kikiambatana na kutiwa mafuta? Jambo la tatu lilikuwa ni kitendo cha ishara cha kutiwa mafuta. Kitendo cha ishara cha kutiwa mafuta. Na hili ni jambo la msingi ambalo natamani tulielewe. Kitendo hiki ambacho kilikuwa kikifanywa na manabii kuchukua mafuta na kuyapaka ama kuyatia kwenye kichwa cha huyu mpakwa mafuta kilikuwa ni ishara tu. Si kwamba hiki ndicho kimemfanya huyu aitwe mpakwa mafuta ama aliyetengwa kwa ajili ya Bwana. Hiki kilikuwa ni ishara tu. Na kama kilikuwa ni ishara, basi maana yake kuna kitu ambacho ishara hii iliashiria. Kwa kitendo hiki kiliashiria nini? Moja, kiliashiriwa kuwekwa wakfu au kutengwa kwa mtu kwa ajili ya kusudi maalum. Kwa nabii alipofika na kutia mafuta labda kwa mfalme, maana yake alichokuwa anakifanya ni ishara ya kusema kwamba Mungu amemtenga mtu huyu anayetiwa mafuta kwa ajili ya kusudi maalum la kiungu. Lakini kingine, mafuta kama mafuta pia ni ishara ya Roho wa Mungu kuja juu ya mtiwa mafuta. Mafuta ni ishara ya Roho wa Mungu kuja juu ya mtiwa mafuta. Kama tunavyofahamu, Roho Mtakatifu ni roho. Maana yake sio kitu ambacho ni physical, sio kitu ambacho kinashikika. Kwa hiyo hata pale ambapo tunasema Roho wa Mungu alikuja kwa Daudi kwa nguvu, haimaanishi ni yale mafuta. Hapana. Roho Mtakatifu kweli alikuja juu yake, lakini kilichoonekana ilikuwa ni ishara yale mafuta kupakwa na kumiminika. Lakini kitendo hiki pia kilitumika kama ishara inayoonekana, a visible sign kwa watu wengine.
Watu waliokuwa wakiangalia. Maana kama Daudi alipakwa mafuta, inasema alipakwa mafuta miongoni mwa ndugu zake. Kwa maana yake ndugu zake pia waliona hili tukio. Na wafalme wengine pia walikuwa wakipakwa mafuta mbele ya hadhara. Kwa maana yake watu wengine waliona kitu hiki kikifanyika. Kwa hii ilikuwa ni ishara, tunasema ni visible sign ya kuwatambulisha watu hawa kwa watu wengine kwamba hawa ni wateule wa Mungu. Kwa which means ulikuwa huwezi ukambishia, ukaweza ukaibishia ofisi yake. Which means yule mtu ambaye alimuona Daudi akitiwa mafuta, kesho hawezi akasimama akasema yeye anataka kuwa mfalme, kwa sababu ameshaona yule akitiwa mafuta. Na ndiyo maana hata Samueli wakati anaambiwa na Mungu kamtie mafuta Daudi, alisitasita akasema itakuwaje kwa sababu Sauli ni mfalme. Which means akisikia kwamba nimeenda kumtia mafuta mtu mwingine, maana yake hata nikasirika, kwa sababu atajua kwamba ofisi yake imepewa kwa mtu mwingine. Na in fact watu wengine wangejua, maana yake wangeacha kumtii Sauli na kuanza kumsikiliza Daudi. Na ndio maana hata Samueli alikuwa na woga. Kwa hii ilikuwa ni ishara tu. Na nikatoa ni mfano asubuhi nikasema hata leo kwa mfano ni ishara ya hii pete niliyovaa hapa. Nikiangalia hii pete ni nini? Maana yake hii pete nikiangalia ni ishara ya ndoa niliyokuwa nayo. Ni ishara ya kwamba nimemwoa mwanamke fulani ambaye nampenda. Kwa maana yake kila ninapoiangalia ninakumbuka hata harusi yangu. Lakini vile vile ni ishara kwa kila mtu ambaye ananiona kwamba nikitembea nimeweka mkono hivi, mtu anajua kabisa kwamba yule ni mume wa mtu. Lakini si kwamba pete hii ndio ambayo inanifanya mimi kusema niwe nimeoa ama kuolewa. Kuoa ama kuolewa kuko nje ya ishara. Kwa which means hata leo kama pete hii ikadondoka hapo nikaisahau, haina maanisha ghafla mimi sio mtu ambaye ameoa. Hapana, hicho kitu hakipo. Hii ni ishara tu. Kwa hiyo maana yake hata kutiwa mafuta kulikuwa ni ishara ya Roho wa Mungu kuja juu ya hawa watu na hawa watu kutengwa. Lakini jambo jingine ambalo la msingi ambalo natamani tulifahamu pia ni kwamba mafuta, mtu kutiwa mafuta haikuwa tendo pekee la kiishara. Unapofanya Bible study utagundua kuna watu wengine walikuwa tunasema hii kutiwa mafuta ama kuwa anointed ama kuwekwa wakfu, lakini haikuambatana na tendo actually la mafuta kumiminiwa kwao. Tuangalie mifano ya hizi mbinu nyingine ambazo zilitumika kwenye Biblia ambazo tunaweza tukaziona. Nimetoa mifano miwili, lakini kwa saizi twende na mfano mmoja. Tusome ile Wafalme wa Kwanza ile sura ya 19 mstari wa 16, ule ambao tulikuwa tushausoma. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 19 mstari wa 16, alafu tutaruka tutaenda ule wa 19 mpaka wa 21. Kama utagundua huu ni ambao nilikuwa nimesha usoma. Tukianza na ule wa 16. Unasema, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Tusubiri kwanza hapo. Kwa maana yake ni kwamba hapa Mungu ameshamwambia Eliya aende akamtie mafuta Elisha. Sasa tuangalie Eliya anavyokwenda kwa Elisha. Ule kuanzia ule mstari wa 19 anasema, basi akaondoka huko Eliya akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile 12. Eliya akapita karibu naye akatupa vazi lake juu yake. Naye Elisha sasa akawaacha ng'ombe akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, yani maana yake ni age, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi. Ashukuriwe Mungu kwamba huyu alikuwa ni Eliya, maana angekuwa Yesu hapa angesema yeyote ambaye anarudi kwa baba yake na mama yake anifai. Akasema enenda urudi. Alafu akasema ni nini niliyokutendea? Which means kuna jambo ambalo limefanyika ambalo Eliya analijua na Elisha analijua. Kuna kitu kimefanyika hapo. Alafu mstari wa 21 anasema Elisha akarudi akiacha kumfuata, akatwaa lile jozi la ng'ombe akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe akawapa watu, which means alifanya karamu wakala, which means alikuwa na waaga. Kisha hapo akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Na in fact ukiendelea kusoma katika hapa wala hautaona mahali popote Eliya akimimina mafuta juu ya Elisha. Nakumbuka Mungu ameshamwambia Eliya mpake mafuta Elisha. Sasa hapa ni kitendo kipi ambacho kilitumika kama ishara? Kwa ambao tulikuwa tunaenda pamoja, kipo katika ule mstari wa 19 ambako anasema akatupa vazi lake juu ya Elisha. Kwa hili kitendo cha kutupa vazi, na in fact ukiangalia story ya Elia na Elisha, hili vazi limekuwa likitumika sana, na ndio maana hata baadaye Elisha anamwambia nataka upako wako maradufu, anasema ukiniona naenda utapata. Na wakati anaenda alimtupia lile vazi. Kwa hiyo hili vazi lilikuwa linatumika mara nyingi kama ishara. Si kwamba vazi lilikuwa na nguvu, hapa lilikuwa ni ishara. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tusimwekee Mungu mipaka kwamba lazima kupakwa mafuta kuendane na mafuta. Na of course wewe mwenyewe unaweza kusoma baadaye kwenye Isaya ile sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 8. Isaya ile sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 8, tunamuona Isaya akipata maono, anasema akamuona serafi, serafi akaja na kaa la moto akamgusa kinywani mwake, akasema dhambi zako zimefunikwa. Alafu kutoka hapo Mungu anauliza ni mtume nani? Isaya anasema nitume mimi. Kwa pale kilichotumika lilikuwa ni ile kaa la mawe kuwekwa kwenye kinywa cha Isaya, kumwambia kwamba yale maneno yote maovu uliyokuwa nayo hayapo. Sasa maana yake uko fit kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa maana yake kitendo ambacho kilitumika pale ilikuwa ni kaa la moto. Na nikasema hata asubuhi ningekuwa ni mimi naambiwa nichague, ningechagua tu mafuta. Masuala ya moto kwenye midomo hapana. Haya, twende kwenye jambo la nne ambalo ndilo jambo la msingi ambalo tunakwenda kuliangalia katika mchana wa leo. Ni kitu gani ambacho kiliambatana na mafuta? Kitu hiki kilikuwa ni majukumu. Kupakwa mafuta kuliendana na majukumu. Na hapa ndipo ambapo tunapata somo letu la leo ambapo tunasema mafuta huambatana na majukumu. Kwa hopefully kama umekuwa ukinifuatilia sasa unaelewa tunaelekea wapi. Na kwa kuwa nimeshakwisha kusema kwamba watiwa mafuta walichaguliwa kwa ajili ya kusudi maalum, hiki tumekwisha kuiona. Kwa kusudi hili liliambatana na majukumu ambayo mtiwa mafuta huyu alipaswa kuyafanya. Na majukumu haya yalitofautiana kulingana na ofisi. Kwa sababu mtu ambaye alitiwa mafuta kuwa mfalme tusingetegemea afanye yale yaliyokuwa yakifanywa na ofisi ya nabii au kuhani. Na ndio maana moja ya kitu ambacho pia kilimkosti Sauli ni kwa sababu aliingilia ofisi ambayo si yake. Amemuona kwamba kuhani amechelewa kuja, akaanza kufanya ile kazi. Hakuwa na mafuta ya kufanya ile kazi. Na hilo ikawa ni chukizo mbele za Mungu. Kwa maana yake hiki kila ofisi ilikuwa inaendana na majukumu. Kwa hiyo maana yake hakuna mafuta bila majukumu. Sasa baada ya kuangalia hayo, na kwa sababu tumekwisha kusema kwamba mpakwa mafuta, mtiwa mafuta na majukumu, turudi katika, kabla ya kurudi katika mstari wetu wa leo, turudi tuangalie katika mtu ambaye tumekuwa tukimwangalia mwaka huu mzima, Mfalme Koresh, ambaye nahisi mpaka saizi wote tumeshamshika na ile mistari tunaweza hata tukaitaja. Sasa ni majukumu gani ambayo Koresh alipewa? Kwa sababu tumeona kweli Mungu akimpa hazina zilizofichika na vitu kama hivyo, lakini je, ni majukumu gani ambayo Koresh alipewa? Kwa hiyo tumwangalie kwa mfano. Tusome ile Isaya ile sura ya 44 mstari wa 28 ili kuangalia majukumu ambayo yalikuja na mafuta ya Koresh. Isaya ile sura ya 44 mstari wa 28. Isaya 44:28 inasema, nimwambiaye Koreshi mchungaji wangu. Mpaka hapo tu tunaona namna ambavyo Mungu alikuwa akimwangalia Koreshi. Wengine anawaona kuwa mfalme, wengine anaona kuwa nabii, wengine anamuona kuwa kuhani, lakini anamuona Koreshi kama mchungaji wake. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema shepherd, ambaye anaweza akachunga. Alafu ukiendelea anasema naye atayatenda mapenzi yangu, hata ataunena Yerusalemu utajengwa na hilo hekalu msingi wako utawekwa. Kwa mpaka hapo tunaona ni majukumu gani ambayo Koreshi alipewa. Na jukumu hili lilikuwa ni kunena, kwa sababu hapa imetuambia hata ataunena. Kwa maana yake jukumu ambalo Koreshi alipewa lilikuwa ni kunena, kuamuru ama kutoa amri. Na alipaswa kunena ama kutoa amri gani? Hapa Biblia inatuambia moja, atanena kwamba mji wa Yerusalemu ujengwe upya. Hilo ndio kitu cha kwanza ambacho atakinena Koreshi. Lakini kitu cha pili ambacho atakinena ni kwamba misingi ya hekalu lile ambalo lilikuwa limebomolewa iwekwe. Kwa hayo ndiyo yaliyopaswa kuwa majukumu ya Koreshi. Na ukiyaangalia na ukayafahamu na kuyaelewa majukumu ya Koreshi, ndipo sasa unaanza kuelewa hata zile hazina ambazo Mungu alimpa.
Kwa sababu inatuambia kwenye ile Isaya 45, naomba Peter uniprojectie ile Isaya 45. Maana hapa tunaziona zile ahadi za Mungu. Tukiziona zile ahadi za Mungu kwa Koreshi, ndipo tutajua kwa nini Mungu alimfanyia hayo yote ambayo alimfanyia. Moja, anasema hayo ndio ambayo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume. Kwa Mungu anaweza kusema nimemshika mkono wake wa kuume, hiyo ni moja, maana yake nipo pamoja naye. Ya pili anasema ili kutiisha mafuta, ili kutiisha mataifa nena mafuta leo, ili kutiisha mataifa mbele yake. Na anasema nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Kwa maana yake hapa ni nini? Anaposema anaenda kutiisha wafalme na mataifa, which means anaenda kumpa mamlaka. Maana yake huyu atakuwa ni mfalme juu ya hizi falme zote, kiasi kwamba akiweza kuwa katika nafasi hii anaweza sasa akatoa amri Yerusalemu ijengwe, na hiyo Yerusalemu itajengwa. Maana Mungu alijua bila kufanya haya yote huyu angeweza kunena, lakini hakuna kitu ambacho kingefanyika. Na nikatoa mfano asubuhi nikasema, mfano mimi leo nikasema ninaitisha media, nikasema waandishi wa habari wote naomba mje, nina jambo muhimu la kuzungumza. Of course siku hizi najua watu wanaitisha kwa ajili, najua mnajua nini. Lakini mimi nikasema tu naitisha, alafu nikasema Bwana, nimeona kilio cha Mbeya. Mbeya watu wanapata shida sana. Saa hizi ile eneo la Kabwe limekuwa ni eneo ambalo lina msongamano sana, magari mengi. Ninataka flyover ijengwe kutoka Kabwe mpaka Ilomba. Media kwanza watacheka, na hata hao ambao watasikia watasema huyu dogo inabidi apelekwe kwenye sehemu ambayo inastahili yeye kupelekwa. Sio maneno ambayo nimezungumza ambayo ni mabaya, hapana. Sio maneno ambayo mimi ni chizi, lakini sio katika nafasi ya kuzungumza hivyo. Lakini leo Rais Samia kaja akazungumza hivyo, kesho utekelezaji unaanza. Na ni uzuri tuko na diwani hapa anajua, yani hata watu wa feasibility watakuja, yani kila kitu kitafanyika. Na hata kama sijui bajeti haikuwepo itatafutwa hiyo bajeti iko wapi. Wapo wengine ambao wataanza kuzungumza, oh, hii haina faida kwa nchi, kwa nini Mbeya ipendelee, lakini kitafanyika. Kwa na ndio maana sasa Mungu anamwezesha Koreshi na anampa zile hazina zilizofichika ili kwamba akifika pale mahali pa mamlaka aseme Yerusalemu ijengwe na hakuna ambaye atabisha. Yerusalemu itajengwa. Kwa hayo ndiyo yalikuwa majukumu ambayo Koreshi alipewa. Kwa hiyo hapa tunaona kitu cha msingi. Tunaona kwamba hazina hizi zilizofichika zimefungamana katika kutimiza majukumu tuliyopewa. Hazina zilizofichika zimefungamana katika kutimiza majukumu uliopewa na Mungu. Kwa mantiki hiyo ni kwamba huwezi ukatenganisha hazina na majukumu. Mungu anampa hazina Koreshi ili atimize majukumu, si kwa sababu eti Koreshi aliomba. No, in fact anasema nafanya haya hata unijui. Koreshi alikuwa haombi. Si kwa sababu eti amemwonea huruma, da ise Koreshi anapitia changamoto, subiri nimpe hazina. Hapana, anampa kwa sababu ya majukumu. Which means sasa inabidi hata sisi wenyewe pia tuanze kuangalia ni namna gani tumekuwa tukiomba kupata hizi hazina. Mungu, naomba hazina kwa sababu angalia nimepitia kibano kwa muda mrefu. Mungu, naomba nipate hazina kwa sababu yoyote ile. Lakini kama tutaenda kwa mfano wa Koreshi, maana yake ni kwamba maombi yetu inabidi yabadilike. Kwamba Mungu, kuna majukumu haya ambayo umenipa, ambayo wewe mwenyewe unafahamu siwezi kuyatimiza bila hazina hizi. Na Mungu akifika mahali hapo, kwa sababu anajua umeufahamu wajibu wako, anakupa. Na si tuko, yani inabidi, na in fact inabidi akupe ili mapenzi yake yatimie. Kwa maana yake hapo unakuwa umejialign wewe na mapenzi ya Mungu. Lakini changamoto ni kwamba watu wengi tunapenda hazina lakini hatupendi majukumu. Sasa turejee kwenye ule mstari ambao tulikuwa tumekwisha kuanza kusoma wa Yesu, ili kwamba tuangalie, je, yeye kama Masihi wa Mungu na ofisi aliyokuwa amepewa? Tunajua ofisi aliyokuwa amepewa ni ofisi ya Masihi ni ofisi ya ukombozi. Je, yeye alikuwa na majukumu gani? Tukisoma katika ile Luka ile sura 4 mstari wa 18 ambao tulikuwa tumekwisha kusoma, tusome ile 18 mpaka 19. Luka 4 ile 18 mpaka 19 anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta. Hapo tulisha paona. Alafu anasema sasa kufanya nini? Kuwahubiri maskini habari njema. Kwa hiyo ndo kazi ya kwanza. Anasema pia amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Hiyo ni kazi ya pili. Anasema na vipofu kupata kuona tena, kazi nyingine hiyo. Na anasema kuwaacha huru waliosetwa. Lakini pia anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa haya ndiyo majukumu ambayo Yesu anajiona baada ya kutiwa mafuta anapaswa kuyatimiliza. Na in fact hii inaweza nikakupa homework katika Bible study siku nyingine unafanya ukiwa unasoma vitabu vya Injili, iwe ni Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Angalia kazi ya Yesu au kama mtu ambaye anajaribu kutimiza hizi wajibu. Na kila ukiona hiyo unatiki, unatiki, unatiki. Ukimwangalia Yesu hivyo, utamwona Yesu kama ni mchapakazi mmoja. Yaani alikuwa ni mchapakazi na kila alichokuwa anakifanya kilikuwa kinatembea katika majukumu aliyokuwa amekabidhiwa. Unapomwona akifungua vipofu, maana yake yapo katika majukumu. Unapomwona anamwambia mtu umesamehewa dhambi zako, maana yake yapo katika majukumu. Anapoambia watu tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribiwa, anafanya ile proclamation, anasema anatangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa kila alichokuwa anakifanya Yesu kilikuwa ni katika kutimiza wajibu wake, na aliweza kuutimiza kwa sababu aliufahamu. Kwa hiyo Yesu alikuwa mchapakazi. Sasa tuje section ya B. Tumeangalia wapakwa mafuta katika Agano la Kale, lakini vivyo tumemwangalia Yesu kama mpakwa mafuta. Sasa tuje kwa mimi na wewe, maana unaweza ukasema sasa hao ni wao, mimi mpakwa mafuta si pasta. Hapana. Eneo la pili ni kwamba mimi na wewe ni watiwa mafuta wa Mungu. Kwa hiyo tunakwenda kujiangalia mimi na wewe kama watiwa mafuta wa Mungu au kama wapakwa mafuta wa Mungu. Mwangalie jirani yako, mwambie mimi ni mpakwa mafuta wa Mungu. Na uamini, sio unasema tu. Na ila ujue unaposema hivyo maana yake kuna wajibu nyuma yake. Kwa hiyo katika Agano Jipya sisi waamini, yani mimi na wewe, Biblia inatutem kama watiwa mafuta. Tusome ile Wakorintho wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka wa 22. Wakorintho wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka wa 22. Wakorintho wa pili sura ya kwanza 21 22 inasema, basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo. Hapa ni Paulo anazungumza, na anazungumza na kanisa la Wakorintho, anazungumza sisi pamoja na ninyi, maana yake sisi sote. Anasema na kututia mafuta ni Mungu. Kwa yeye anayetufanya imara, okay, na ambaye anatutia mafuta ni Mungu. Kwa hiyo kama ulikuwa hujioni hivyo, anza leo kujiona kama mtu aliyetiwa mafuta na Mungu. Lakini umetiwa mafuta ili uweze kutimiza wajibu fulani. Ile mstari wa 22 anasema, naye aliyetutia muhuri akatupa arabuni au deposit ya Roho mioyoni mwetu. Kwa hiyo kwa sababu tumeitwa sisi ni watiwa mafuta, maana yake yale yote ambayo yanaambatana, ambayo tumeyaona kwamba yanaambatana na Roho Mtakatifu, yanayoambatana na kutiwa mafuta, maana yake yana apply kwetu. Kama ni uteuzi wa kimungu, maana yake umeteuliwa na Mungu. Hiyo ni kitu unapaswa kukijua. Which means kama ni Roho Mtakatifu anakusaidia au anakuwezesha, maana yake hii pia inaendana na wewe, including hii ya majukumu. Sasa tuangalie majukumu haya ni yapi? Maana inawezekana nimezungumza majukumu majukumu tu, lakini wengi hatujui majukumu haya ni yapi. Kwa wakati naangalia nikaona kwamba kuna makundi, majukumu haya tunaweza tukaweka katika makundi mawili makuu. Kuna makundi mawili makuu ambayo ni ya majukumu yanayokuja na mafuta yetu. Majukumu ya kwanza ni majukumu ya jumla. Majukumu ya jumla, alafu majukumu ya pili ni majukumu ya kipekee. Majukumu ya jumla na majukumu ya kipekee. Tuangalie haya majukumu ya jumla. Haya ni majukumu yapi?
Kwa majukumu ya jumla, haya ni majukumu ambayo kila mwamini amepewa. Pale ulipomwamini Yesu Kristo kuna majukumu inabidi uanze kuyatekeleza. Haya ni majukumu ambayo yapo kwa kila mwamini, si kwa mchungaji, si kwa mwinjilisti, si as long as wewe ni mwamini, kuna majukumu ambayo tumepewa. Sasa majukumu haya tunaweza tukayapata ama tukayajua kwa jinsi gani? Maana tunafahamu kwamba kuto kujua sheria haimaanishi kwamba eti wewe si mkosa. Kwa hiyo maana yake sasa hizi sheria sitaki kuziita sheria, maana najua nikishasema sheria kuna mtu wa neema ameshafanya hivi. Kwa hiyo tuangalie majukumu haya tunaweza kuyajua kwa namna gani. Na majukumu haya tunaweza tukayajua kwa njia moja ambayo hii inatokana na somo ambalo tumefundishwa nyuma na mchungaji wetu. Majukumu haya ya jumla tunaweza kupata kwa njia ya logos. Najua watu washaanza kucheka kwa sababu watu walikuwepo siku ile. Hii inaonyesha kwamba haya ili elewe, which means hata sihitaji hata kuendelea kueleza hapa, au mnasemaje? Nikisema hapa imeisha. Kwa anyway, kwa ambao hatukuwepo, kuna series ya mafundisho ambayo mchungaji wetu senior pastor alifundisha Jumapili iliyopita, lakini hata na Jumapili ile nyingine kwenye ibada ya Kiingereza. Kwa kama hukuyapata, yasikilize yale mahubiri. Ni mazuri mno. Kuna namna ambavyo yatabadilisha namna ambavyo unatembea na namna ambavyo una uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu. Na kimsingi yalikuwa yanazungumza ni namna gani tunaisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo hii namna ya kwanza ambayo alihitaji ilikuwa ni logos. Na kwa muhtasari, tenda haraka haraka kama nilivyosema, sitaipitia kama yeye, kwa sababu aliichambua vizuri. Kwa hiyo tuliambiwa logos neno la Mungu lisilobadilika. Hili neno ambalo limeandikwa. Tukaambiwa pia kwamba logos ni rekodi ya mawazo ya Mungu ambayo inatusaidia kumjua Mungu kwa usahihi. Lakini vile vile huu ni mpango wa Mungu kwa ujumla. Na ndio maana sasa tunapokuja kwenye haya majukumu ya jumla, maana yake tutayapata kwenye mpango wa Mungu wa jumla. Na kwa kifupi tunaweza tukasema pia logos ni neno la Mungu, Biblia. Kwa maana yake tunaweza tukajua ni majukumu gani ya jumla tuliyopewa kwa kusoma Biblia. Kwa hiyo kupitia Biblia tunajifunza haya majukumu ya jumla ni yapi. Na in fact hata Yesu mwenyewe alipokuwa akizungumza hapa kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu na amenitia mafuta, alipokuwa akiyazungumza majukumu haya, actually alikuwa anarifaa kwenye logos, kwa sababu alikuwa anarifaa kwenye kitabu cha Isaya. Ukisoma ile Isaya, I think ni Isaya 61 ndio inazungumzia huu nabii. Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa akisoma maandiko ili kujua wajibu wake. Kwa kama Yesu alifanya hivyo, mimi na wewe imetubidi, ndugu zangu. Mimi nitataja majukumu mawili tu, mengine ni homework yako wewe mwenyewe ukayatafute. Jukumu la kwanza ambalo tumepewa ni kueneza Injili, na hii ndilo agizo kuu ambalo mimi na wewe kama Kristo tumepewa na tunapaswa kuitekeleza. Na hiyo utaipata kwenye ile Mathayo ile 28:19 mpaka 20. Mathayo 28 mstari wa 19 mstari wa 20 ambao unasema, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, na anaeleza namna gani ambavyo mnaweza mkawafanya kuwa wanafunzi. Kwa hiyo ni agizo ambalo Yesu aliwapa wanafunzi wake akiwa anapaa, lakini ni agizo ambalo bado mimi na wewe kama waamini bado linaendelea kuapply kwetu. Kwa hiyo shughuli ama responsibility ama wajibu wa kueneza Injili ama kuambia watu wengine kwa habari za Yesu zina apply kwa kila Mkristo, haijalishi Mkristo huyo ni mchungaji, haijalishi Mkristo huyo ni mchanga kiasi gani. Tena huwa nahisi hakuna gospel ambayo ni tamu kama ya Mkristo mchanga. Unajua sisi wengine ambao kidogo tumeshakaa kwenye Kristo, unajua kuna vilugha fulani hivi ambavyo tunaongea, hata mtu wa kawaida sometimes anakuwa hakuelewi, inabidi ukombolewe, inabidi utakaswe, inabidi ufanywe upya. Yeah, hakuelewi. Lakini at least mtu ambaye ameokoka leo anakuambia tu, blaza, mimi nilikuwa nazingua nikafika pale Yesu akaniponya. Yaani unajua kuna namna fulani. Kwa kama wewe ni Mkristo mchanga, niamini mimi, gospel yako ina maana kubwa sana kulikoni ya sisi wengine watu wa logos. Haya. Jambo la pili ni kitu gani, ni jukumu gani lingine ambalo tumepewa? Jukumu lingine ambalo tumepewa kimsingi ni kuwahudumia na kuwajali wengine, hasa wahitaji. Hiki ni kitu ambacho Yesu kwanza alikifanya kwa huduma yake, lakini ni kitu ambacho pia alituagiza, kuwahudumia na kuwajali wengine. Kwa sababu unaposoma ile Mathayo ile 25, Mathayo 25 ile mstari wa 35 mpaka wa 40, Mathayo 25 35 mpaka 40 nasema, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha. Anazungumza vitu vingi. Na ukisoma ile mstari wa 37 anasema, ndipo wale wenye haki wakamjibu, Bwana, ni lini tulipokuona na njaa tukakulisha, Lakini ile 40 anasema, amin nawaambia kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kwa hili ni jukumu ambalo mimi na wewe kama Mkristo tunapaswa kuwa nalo. Kwa hiyo kama nilivyosema, hii si orodha kamili, lakini hiyo orodha kamili waweza kuipata kwenye Biblia. Twende kwenye majukumu ya pili. Kundi la pili la majukumu ya pili ambayo ni majukumu ya kipekee. Majukumu ya kipekee. Kwa haya majukumu ya kipekee ni majukumu ya aina gani? Haya ni majukumu maalum ambayo anapewa mtu binafsi. Haya sasa haya apply kwa watu wote. Haya anapewa kila mmoja mmoja. Na kimsingi majukumu haya hayatakuwa sawa kwa kila mtu. Majukumu niliyopewa mimi si majukumu uliyopewa wewe. Na in fact hata tulipokuwa tukiangalia kule, majukumu ya priest ama kuhani si majukumu ya nabii. Kwa hiyo majukumu haya tunayajuaje? Nahisi mpaka hapa tayari umeshapata jinsi. Unaweza kusema majukumu haya tunayajuaje? Unaweza ukataja tu kwa sauti. Nashukuru, yani nahisi kama tunahubiri pamoja. Kwa majukumu haya tunayapata kwa njia ya rema. Kwa rema ni nini? Rudi kwenye nani. Kwa hiyo unaweza ukapitia kwenye YouTube ama kama huwa unasoma zile notes huwa tunapost, isome. Kwa muhtasari tuliambiwa rema ni nini? Rema tuliambiwa ni neno la Mungu la papo kwa papo ama papo hapo na la kibinafsi linalozungumzwa kwa mtu binafsi kwa ajili ya kusudi maalum. Kwa neno la Mungu ambalo linazungumzwa kwako. Mara nyingi mchungaji wetu anapenda kusema tweet. Kwa hii ndio rema. Kwa ni neno maalum ambalo linatuwezesha sisi kutambua mapenzi ya Mungu. Na kuna tafsiri ambayo wanaipenda, anasema ni uhakika wa ndani unaotoka kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hii ndio namna ya kujua majukumu yako specifically. Kwa which means hii maana yake ni kwamba lile somo ambalo tulilisoma Jumapili halijaisha. Ni kitu ambacho inabidi tuendelee kukitendea kazi. Kwa sababu kama tusipoweza kupata rema tutajuaje majukumu yetu? Na hakuna namna nyingine ambayo tunaweza tukapata kujua majukumu yetu. Kwa sababu kama tulivyosema Biblia ni ujumla, na mara nyingi kama kuna mfano mmoja ambao anapendaga kuutoa mchungaji kwamba imeandikwa wapi katika Biblia kwamba mimi nitakuja kuwa mchungaji. Huwa anapenda kutoa mfano. Kwa which means hiyo ilikuwa ni tweet ambayo ilibidi yeye aisikie. Kwa hata majukumu yako utayapata kwa njia ya Roho kukuambia wewe. Kwa hiyo ni jambo la msingi. Na tukisoma ile Warumi ile sura 12 mstari wa 5 mpaka wa 8, Warumi 12 ile 5 mpaka 8 inasema, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali, kwa hazifanani, kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadiri ya imani, ikiwa ni huduma yani service kuwahudumia wengine, tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha aendelee kufundisha, mwenye kuonya katika kuonya kwake. Kwa hiyo kuna wengine pia wana majukumu ya kuonya. Alafu anasema mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii na mwenye kurehemu kwa furaha. Kwa hapa tunaona Paulo akitaja hizi huduma au karama mbalimbali, na kuna maeneo mengi, kuna kwenye Warumi, kwenye Wakorinto, kote anajaribu kuzungumza hizi karama za Roho Mtakatifu, lakini anazizungumza ama hizi ofisi kwamba kila mmoja amekabidhiwa ya kwake. Na tukiangalia lengo kubwa ni ili kwamba tuweze kuukamilisha mwili wa Kristo. Na uzuri wa majukumu haya ya kipekee ni kwamba yanatuonyesha sehemu yetu katika mwili wa Kristo. Ni ngumu kuona sehemu yako katika mwili wa Kristo kama huna majukumu. Na nikatoa hata mfano asubuhi kwamba mara nyingi hata ukienda sehemu yoyote, ikiwa ni kanisa, ukamkuta mtu ambaye analalamika sana kwamba mimi natengwa, yani kuna namna fulani ile kanisa, yani kama vile hawanionioni, ukiangalia mara nyingi ni kwa sababu huyu mtu ana majukumu. Kuna namna ukiwa unafanya majukumu unajiona kama sehemu, huwezi ukajiona kama umeachwa. Na uzuri neno linatuambia kwamba sisi tu viungo, hakuna kimoja ambacho kiko juu ya mwenzake. Kwa hiyo which means wewe unachokifanya na wewe unachokifanya, mimi ninachokifanya hapa mbele na wewe ambacho unachokifanya ambacho hakionekani, wote tu sawa, wote tunaujenga mwili wa Kristo. Kwa maana yake ni muhimu kuyajua majukumu haya ili kwamba angalau basi tu feel kwamba na sisi pia tu sehemu ya mwili wa Kristo. Kwa hiyo twende tuangalie kitu cha mwisho, umuhimu wa kujua na kufanya kazi ili kutimiza majukumu yako. Kwa hiyo nimezungumza majukumu. Sasa je, ina umuhimu gani? Kwa nini utajiuliza, kwa nini niyajue majukumu yangu? Kwa nini nifanye hizi kazi ili kutimiza haya majukumu? Kwa hiyo tutapitia kwa sehemu tukimtazama Yesu kama mti wa mafuta ambaye tumekwisha kusema alikuwa ni mchapakazi. Tutajifunza kutoka kwake na tutapata umuhimu wa kujua kwa nini tufanye kazi. Moja, Utajua ni wapi unapaswa kuwa. Utajua ni wapi unapaswa kuwa. Kwa sababu majukumu ambayo Mungu anatupatia yamefungamana na mahali husika. Majukumu ambayo Mungu anatupatia yamefungamana na mahali husika. Kwa sababu tu una majukumu fulani haimaanishi kwamba hayo majukumu unaweza ukayafanya mahali popote tu. Kuna mahali hujaitiwa kufanya. Na in fact hata hao wafalme na manabii walikuwa kama ni mfalme unaitwa ni mfalme wa sehemu fulani. Wewe ni mfalme wa Yuda. Maana yake huko kwingine sio himaya yako. Kama ni nabii, hata manabii ukiacha mmoja ambaye unakuta alitabiria kote kote, lakini hata nabii ilikuwa huyu ni nabii wa Yuda, huyu ni nabii wa yale mataifa yaliyokuwa kaskazini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kila mmoja ana mahali pake ambako amewekewa ili kuweza kufanya hayo majukumu. Na tumwangalie Yesu katika huduma yake. Tukisoma ile Luka ile sura ya 4 42 mpaka 43. Luka sura ya ile ya 4 42 mpaka 43. Luka 4 42 mpaka 43 nasema hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu, makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake wakataka kumzuia asiondoke kwao. Kwa hiyo walitaka akae nao. 43 anasema, anasema akawaambia, imenipasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, kwa maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Hapa tunaona hawa walikuwa ni watu wa Kapernaum. Yesu amekwisha kufanya huduma kwao, wakavutiwa, wakapenda ile huduma yake, namna ambavyo alikuwa anaifanya, wakataka wamzuie ili kwamba waendelee kukaa naye. Kama Yesu alikuwa hajui majukumu yake, pengine angeshawishika kukaa naye, kwa sababu wote tunapenda kukubaliwa. Sehemu yoyote ile watu wakiwaambia na kuappreciate, unatamani ukae pale. Lakini Yesu anawaambia hapana, kwa sababu nina majukumu mengine, inabidi niende na kwenye miji mingine vile vile. Kwa hiki ndicho kiliweza kumfanya Yesu aweze kuondoka pale. Kwa maana yake alijua, alikuwa na sense ya mahali, alijua saa hizi natakiwa kuwa mahali gani. Kwa alijua kwa muda huo sitakiwi kuwa Kapernaum. Kwa hiyo again nilivyosema, watu hawa si kwamba walitaka kwa nia mbaya, walitaka Yesu akae pale kwa nia njema, lakini bado Yesu ilimpaswa aweze kuondoka. Kwa sasa swali ni kwamba je, wewe upo mahali ambapo Mungu anataka uwe? Hilo ni swali ambalo inabidi tujiulize kila mara, kwa sababu inawezekana kuna namna kweli unaweza kuwa unajua wajibu wako, lakini kuna namna unashindwa kufanya wajibu wako kwa ufasaha kwa sababu tu hauko mahali sahihi. Kwa sababu mimi niko nafundisha hapa, naweza nikapata acceptance kwa sababu Roho ameniruhusu nifundishe hapa, lakini kuna sehemu nyingine naweza nikafundisha nikaambiwa unafundisha kitu gani. Kwa maana yake ni lazima tujue ni mahali gani tunapaswa kuwa. Jambo la pili, umuhimu ni kwamba utaishi kwa kuyatambua majira na kuukomboa wakati. Utaishi kwa kuyatambua majira na kuukomboa wakati. Kwa hiyo mara kwanza nimesema majukumu yamefungamana na mahali, lakini majukumu pia yamefungamana na majira au wakati. Majukumu yamefungamana na majira ama wakati. Na ndio kitu kingine ambacho nilisema pia Roho amekuwa akitufundisha mara kwa mara. Kuna somo ambalo Nyanda amekuwa akiendelea nalo, lakini kuna somo ambalo pia hata Dr. Catherine alitufundisha kuhusiana na majira, kwamba kila kitu chapaswa kufanya kwa wakati wake. Sasa tujifunze kwa Yesu. Yesu alifanyeje? Tuangalie ile Luka 13:31 mpaka 33. Luka 13:31 mpaka 33. Luka 13:31 mpaka 33 nasema, saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine. Toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kufanyaje? Kukua. 32 akasema, nendeni mkamwambie yule mbweha. Hujisikii raha hivi kusikia maneno ya Yesu? Akasema, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama, leo na kesho natoa pepo. Leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika. Of course kuna kitu zaidi hapa anachokizungumza, lakini bado hapa anazungumzia majira. Leo na kesho, siku ya tatu nakamilika. Lakini tukienda mstari wa 33 anasema, pamoja na hayo imenipasa kushika njia yangu leo na kesho na kesho kutwa, kwa kuwa haimkini nabii aangamie nje ya Yerusalemu. Kwa hiyo Yesu alikuwa na mpango mpaka wa kesho kutwa. Sasa muulize mwenzako, kesho kutwa una mpango gani ndugu yangu? Umepanga plani hiyo siku yako, ama ukiamka tu ndio unawaza leo na mishe gani? Yesu alikuwa anajua mpaka kesho kutwa yake.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa majukumu yake alijua yamefungamana na wakati. Kila kitu kilibidi kifanyike in time, kwa wakati. Kuna majukumu mengine utayafanya, ni vizuri umeyafanya, lakini kwa sababu uko nje ya wakati utaishia kuharibu. Aya, tusome ile Yohana 7 mstari wa 6 mpaka wa 9. Yohana 7 6 mpaka 9. Yohana 7 6 mpaka 9. Yohana 7 6 mpaka 9 inasemaje? Basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu. Haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. Kwa hiyo kama na wewe upo katika ile kundi. Aya, mstari wa 7 anasemaje? Ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali hunichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Okay? Mstari wa 8 anasemaje? Kweni ninyi kwenda kula sikukuu. Kweni ninyi, mimi sikwei bado kwenda kula sikukuu hii, kwa kuwa haujatimia wakati wangu. Mstari wa 9 anasemaje? Naye alipokwisha kuambia hivyo, alikaa vivi hivi huko Galilaya. Kwa hiyo hebu jaribu kucontrast huu mstari na ule mwingine. Ule wa kwanza ni kwamba inabidi niende, inabidi niende, huu inabidi nitulie. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akanikoti vibaya akahisi nikisema nenda na wakati, maana yake wewe kila kitu fanya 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 fanya. Kuna muda wa kutulia pia. Kwa hiyo Yesu alijua muda gani ni wa kutulia na muda gani wa kwenda. Na hii ndio maana ya kuyatambua majira. Kwa hiyo tuna wakati wa kusonga mbele na wakati wa kutulia. Kama nilivyosema, ukifanya jambo nje ya majira itaendana na uharibifu. Jambo la tatu, umuhimu wa tatu, utayapa majukumu yako kipaumbele dhidi ya mawazo ya watu wengine. Utayapa majukumu yako kipaumbele dhidi ya mawazo ya watu wengine. Tusome Mathayo 16:21 mpaka 23. Mathayo 16:21 mpaka 23. Mathayo 16:21 mpaka 23 inasemaje? Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee. Anasemaje? Imempasa, which means must, inabidi. Yaani unajua ukishasema imempasa, maana yake hamna njia nje ya hapo, sivyo? Na wote tuko sawa. Na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Twende 22. Anasema Petro akamchukua. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema alimchukua private, yani alimweka kando mbele ya wanafunzi wengine, akaanza kumkemea. Akasema, hasha Bwana wangu, hayo hayatakupata. Mstari wa 23, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani. Again, Yesu alikuwa na maneno mazuri. Anasema, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Hapa tunajifunza nini? Kwenye ile anapoanza Yesu anasema imempasa, which means anafahamu kwamba hii ni wajibu wangu, inabidi nifanye hiki kitu. Petro anasikia, anamweka kando, yani anamvuta, tena anasema akamkemea. Yani ni almost kama vile kuna kitu umezungumza alafu mtu anaanza kuambia, vitu gani nawe unazungumza hivi? Hata angalau hata mbele ya wanafunzi unazungumza vitu gani? Unakuwa tu negative, eh? Yes. Unaona? Yesu anamjibuje? Anamwambia nenda nyuma yangu shetani. Lakini sababu gani anayompa? Anasema kwa sababu huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Kwa sababu gani? Yesu hapa yupo kiroho. Anajua ni njia gani anapaswa kwenda na kwa wakati gani. Huyu mwingine yeye yupo kimwili zaidi, hajui timing za kimungu, hajui, yeye anachowaza ni ya kwake. Kwa anaanza kumshurutisha. Kwa na mimi I feel kwa sababu Yesu pia alikuwa ni mwanadamu, kuna namna yale maneno yalikuwa kama yanaanza kuingia ingia, ikabidi tulia. Kwa hii inatuambia nini? Hii inatuambia kwamba tunapoendelea katika majukumu yetu, jenga tahadhari dhidi ya kutiwa moyo na watu. Jenga tahadhari dhidi ya kutiwa na moyo na watu, kwa sababu sio kila wazo la kutia moyo linatoka kwa Mungu. Sio kila wazo la kutia moyo linatoka kwa Mungu, kwa sababu kama Yesu hapa angekubali atiwe moyo, maana yake asifanyaje? Asitimize wajibu wake. Which means kama unafahamu kile ambacho Mungu amekuitia na ule wajibu wako, maana yake ni kwamba itakupa kipaumbele hata wanadamu wakiwa na mawazo ambayo ni tofauti na kile ambacho wewe unapaswa kukifanya.
Lakini kama hatutakuwa sensitive, maana yake tutapelekwa pelekwa hivi na hivi. Wewe umesikia wito inabidi ufanye hivi na kitu inabidi kiende hivi, mtu ana lakini hapa hebu tufikirie, huwa tunafanya pia hivi, ukaweka tena yale mambo. Ukiweka yale mambo unajikuta unaharibu. Kwa hiyo tuwe makini, lakini vile vile tuwe makini hata sisi pia tunapowatia moyo watu wengine. Kuna muda kama unajua kabisa hiki kitu mtu anazungumza sina jibu sahihi, mara nyingine ni afadhali tu ukae kimya, useme tu tumuombe Mungu, kwa sababu unaweza ukasema unamtia moyo mtu, kumbe actually ndio unamtoa kwenye ile njia ambayo alipaswa kuwa. Kwa hiyo ni tahadhari tu. Jambo la nne, umuhimu wa nne, utakuwa mtu wa maombi. Kujua majukumu yako kutakufanya udumu katika maombi. Kwa nini utadumu katika maombi? Moja, utahitaji mwongozo wa Mungu ili kutimiza majukumu yako. Kingine, utahitaji uwezesho wa kimungu. Kwa hiyo utahitaji mwongozo wa Mungu ili kutimiza majukumu yako. Kingine, utahitaji uwezesho wa kimungu ili kutimiza majukumu. Lakini vile vile cha tatu, utahitaji kutiwa moyo majukumu yanapokulemea. Kwa which means mwenye kututia moyo ambaye tunapaswa kumpelekea sometimes fadhaa za yale ambayo tunayapitia katika majukumu yetu ni Mungu, kwa sababu yeye ndiye anafahamu njia ambayo tunapaswa tuiendea. Kwa kuna kipindi fulani tumekosa maombi ni kwa sababu hatuna majukumu katika ufalme. Kwa sababu sijui, mimi siamini kama una majukumu na ni majukumu ambayo ni mazito, utaambiwa uombe. No way. Utajikuta mwenyewe unaingia katika maombi. Lakini kuna kipindi tumekosa maombi kwa sababu hatujui tunapaswa tufanye nini. Kwa labda unaombea tu mahitaji yako. Kuombea mahitaji yako mwenyewe huwa inafika kipindi ina ukomo. Huwezi kuombea mahitaji yako kila siku. Kwa hiyo tuwe makini hapo. Yesu mara nyingi aliomba, tukimwangalia kama mfano. Ukisoma ile Luka 5:16, Luka 5:16 nasema, lakini yeye alikuwa akijiepua akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema often. Mara zote alikuwa akijiepua akaenda pasipokuwa na watu akaomba. Kwa nini? Alikuwa anaombea majukumu yake. Na ukisoma hata ile Yohana 10 tuseme kuanzia Yohana 15, 16, 17, pale kuna sehemu inakuonyesha moyo wa Yesu alichokuwa anakiwaza, lakini vile vile maombi yake. Unaanza kuona hata alipokuwa akienda kuomba ni kitu gani anaombea. Anaombea safari yake ya mbele, anaombea wale aliowaacha. Kimsingi anaombea majukumu yake. Kwa maana yake ni muhimu kuyajua majukumu yetu pia ili kuwa watu wa maombi. Lakini vile vile Yesu alitenga muda wa kutosha wa kuomba. Yesu alitenga muda wa kutosha wa kuomba. Ukisoma ile Luka 6:12, Luka 6:12 inasema, ikawa siku zile akaondoka kwenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Kwa hapa challenge kwangu mimi na kwako wewe ni kwamba je, tunaomba? Moja, lakini je, tunatenga muda wa kutosha ili kuyaombea yale majukumu ambayo tunayo? Jambo la mwisho kama umuhimu ni tutaongozwa na Roho Mtakatifu. Huu ndio umuhimu wa kuyajua majukumu yako na kuanza kuyatekeleza. Kwa sababu kama tulivyosema, Roho Mtakatifu pia hauwezi ukamtenganisha na mafuta. Anaendana na kile. Na Roho Mtakatifu tumesema anakuja ili kutuongoza, anakuja ili kutupa nguvu, kutuempower katika kuyatimiza yale majukumu. Kwa hiyo vile vile hatuwezi tukamtenganisha Roho Mtakatifu na majukumu yetu. Kwa Roho Mtakatifu hutupa uwezo wa kutekeleza majukumu yetu na mwongozo wa namna ya kuyatekeleza. Na Roho Mtakatifu pia alikuwa na nafasi kubwa katika huduma ya Yesu. Roho Mtakatifu alikuwa na nafasi kubwa, alihusika kikamilifu katika kutimiza majukumu ya Yesu. Ukisoma ile Mitume Matendo 10:38, Matendo 10:38 inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Kwa maana yake yote haya yaliyofanyika ilikuwa ni kwa sababu ya kutiwa Roho Mtakatifu, lakini vile vile na nguvu. Lakini vile vile Yesu alijaa na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Yesu alijawa na Roho Mtakatifu, lakini vile vile aliongozwa na Roho Mtakatifu. Hivi ni vitu viwili. Ukiangalia Luka ile sura ya 4 mstari wa kwanza, Luka 4 mstari, ile sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani Akaongozwa na Roho. Kwa hiyo pale ya kwanza hali amejaa Roho Mtakatifu, alafu hapa ya pili akaongozwa. Kwa hiyo ambacho tunajifunza kwa Yesu ni kwamba si tu kwamba tunapaswa kujazwa na Roho Mtakatifu ama kujaa Roho Mtakatifu, lakini vile vile tunapaswa kuongozwa naye. Yeye ndiye anayepaswa kutuongoza katika namna ya kutekeleza majukumu yetu. Na namna ambavyo Roho Mtakatifu anatuongoza, anatuongoza kulingana na majukumu tuliyopewa. Namna ambavyo Roho Mtakatifu ataniongoza mimi kama mwalimu ni tofauti na namna ambavyo atakuongoza wewe kama mtoaji. Mimi ataniambia okay, soma hapa, fanya hiki, fanya hiki, zungumza hiki. Lakini wewe kama mtoaji atakwambia muombee fulani, muombee fulani, labda fanya kitu fulani kwa ajili ya fulani. Kwa maana yake Roho Mtakatifu atatembea katika majukumu yake. Kuna namna tumeshindwa kumwona Roho Mtakatifu akitembea katika maisha yetu ni kwa sababu hatuna majukumu. Hatujajialign na yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Sasa Roho Mtakatifu atazungumza nawe. Yaani kila siku anakuambia leo unaendeleaje? Ukoje leo? Una stress? Hapana. Basi lala. Hapana. No, Roho Mtakatifu sio, yaani tusimwangalie kwa namna hiyo. Lazima tujialign na majukumu ya kimungu. Kwa hitimisho, kila mmoja wetu ana majukumu binafsi aliyopewa na Mungu kufanya. Na kimsingi tunapotimiza majukumu haya yaliyowekwa mbele yetu, tunaitimiza ile kazi ya Mungu na kusudi lake kwetu. Maana katika ile Yohana 4:34, Yohana 4:34 Yesu anasema chakula changu ndicho hiki, ya kwamba niyatende mapenzi yake aliyenipeleka nikaimalize kazi yake. Hii ndiyo yapaswa kuwa shauku ya mimi na wewe, kwamba mwisho wa siku tutakapoondoka tuseme ya kwamba tumeifanya kazi tuliyoipewa, na si tu kuifanya, tumeimaliza. Sasa swali ni kwamba unaweza ukasema hivyo kuhusu maisha yako? Na tujue pia ya kwamba Mungu hutukuzwa. Mungu hutukuzwa pale ambapo tunayatimiza majukumu yetu. Lakini again, tunapoendelea kuzitaka hazina zilizofichika, tusisahau ya kwamba hazina zilizofichika zimefungamana na majukumu yetu. Huwezi ukazitoa hazina zilizofichika nje ya majukumu. Na again, kuna vitu ambavyo utavipata katika maisha yako ambavyo hautaviomba, utavipata kwa sababu tu unatimiza majukumu, kwa sababu Mungu yuko pale ili kukutia nguvu. Hawezi akakuona unafanya majukumu yake akakuacha vile vile. Na ndio maana anazitoa hizi hazina zilizofichika ili kwamba uweze kutimiza majukumu yako. Basi tufunge macho tuombe.